Inna lanaraka fi safaha, sitakuona wewe uko kwenye ujinga. Angalia manhaji ya mitume, sitakuona wewe uko kwenye ujinga, manake wewe mjinga tu. Yeye hakuambia, akamwambia qala ya qaumi laysa bi safaha, mimi si mjinga basi. Hakuwajibu ujinga mwenu, mpumbavu wenu, ushenzi ni wenu. Ala la la, nyinyi si mmeniambia mimi mjinga, mimi si mjinga, basi khalas, intaha alqadhiya, maelezo yamekwisha. Huna haja kumwambia mimi si mjinga bwana, mimi na akili zangu, mimi ujinga ni nyinyi, mpumbavu ni nyinyi, washenzi ni nyinyi. Na hii hali imekuwa kwa mashehe wengi siku hizi, nasallallahu salama wa talafia. We mjinga, we mpumbavu, we ukusomeshwa, usomeshwa mimi, mwate. Si wewe wajijua we nani? Mwate aseme. Nyi hamko kwenye sawa, nyi hamko kwenye manhaji ya salafu na saleh. Khalas. Kuna siku itafutuka ukweli. Iliyobaki sisi ni kuwa na uoga kwa Mwenyezi Mungu. Hatujijui tutahitimishwa vipi. Ni kutungana, ni kudhaniana mema. Yule weza kumtukana leo, kesho weza kuingia kwenye shafaa yake, huwezi jua. Angalia Ibrahim bin Adham, mcha Mungu mkubwa, alipita kwa wahuni. Wahuni wakamuuliza, wewe na yule mbwa bora nani? Akasema, ikiwa mimi nitaingia peponi, mimi ni bora kushinda yule mbwa, kwa sababu mbwa atakuwa mchanga. Lakini ikiwa mimi sitaingia peponi, mbwa ni bora kushinda mimi. Wale wakaona haya, unafananisha mimi na mbwa? La, la, la. Hakuna masaa. Umeulizwa tu swala, wewe na mbwa bora nani? Sema, ikiwa mimi nitaingia peponi, mimi ni bora, madhhabi yangu bora kushinda wewe. Lakini ikiwa mimi sitaingia peponi, ya nini ujigambe? Mimi kadhaa, mimi niko kwenye kadhaa. La, hatujui. Tutarajia kwa Mwenyezi Mungu kwamba tuingie peponi. Tutarajialo kwa Mwenyezi Mungu tuwe kwenye sawa. Lakini usimtoe mwenzako madamu uko kwenye daira la ilaha illallah. Usinitoe, usinifanye mimi ni mushrik, usinifanye mimi sina maana, usinifanye mimi ni mtu wa motoni. Kwa nini uhukumu? Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asemaje? Allahu yafsilu bainahum yawm alqiyama, Mungu ndo atawahukumu. Kwa nini asituelezee hukumu yake hivi sasa? Manake ni atani mwenyewe, hukumu ni yangu mimi. Alaysa Allahu biahkamil hakimin, siku zote twaisoma. Ikiwa ahkamul hakimin ni yeye Allah, kwa nini tuhukumu sisi? Huko kwenye la ilaha illallah. Na tuate kutukua mifano aliyoitukua Mwenyezi Mungu na sisi tuitukue. Mwenyezi Mungu alipomtaja Firauni na Hamana na Karun alijua hatimaye. Kwa nini wewe unitaje mimi wajua hatima yangu? Kwa nini wewe uniswarihi kwa jina langu wajua hatima yangu? Ama yule Mwenyezi Mungu alimtaja Karun na Firaun na Hamana, alijua hatima yao, lakini wewe wajua hatima yangu? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tumeambiwa tumfuate yeye. Asema mabalu aqwam, wana nini watu? Hakusema kina fulani kina fulani kina mabalu aqwam. Angalia katika Qur'ani imetaja sifa za wanafiki tofauti tofauti. Kwani Mtume alikuwa hawajui? Kwa nini asitaje majina yao? Kwa nini asiwazungumzie? Qul ya ayyuhal kafirun ni watu watatu tu. Qul ya ayyuhal kafirun kwa watu watatu tu. Lakini mbona hakutajwa majina yao? Tabbat yada, Mwenyezi Mungu alijua kwamba huyu Abi Lahabi hawezi kusilimu. Wewe wajua mimi siwezi kuongoka kwa itikadi yako, umeteremshiwa wahi. Haitakiwi ndugu zangu. Sisi ambao kwamba ni wanafunzi ambao kwamba twajinasibisha kwamba ni maduat, tukiwa namna hii, ni waache wanasiasa wateze katika nyanja za kutukanana na nyanja za kutoana mpaka kutajiana mpaka watu na wazazi wao, kwa sababu mashekhe wamekuwa watukanana majina wazi wazi, si sawa. Sasa angalia tunaambiwa vipi hapa? Mtu ambaye kwamba ayuwaswali lakini lam yastaqim ala amri llah, hajalingana kulingana katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, Kwanza jikataze na matamshi mabaya, jikataze kutukana watu. Hadithi, masahaba wamemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna fulana sawama qawama, kuna mwanamke hapa usiku hafanya ibada, usiku mzima yeye hafanya ibada, mchana yuwafunga, lakini tudhi jaraha bilisaniha, lakini humuudhi jirani kwa ulimi wake, ana maneno machafu sana. Qala hiya fi nar, Mtume akasema ataingia motoni kwa sababu hakutunga ulimi. Haya, hoyo yuwafunga mchana kila siku, yuainuka usiku kufanya ibada, lakini yuwamuudhi jirani kwa ulimi. Mtume asema huyo ataingia motoni. Hawewe ujae kwenye TikTok siku zote ukatukana watu, maana huna hata siku ukaambia watu jamanini, msitukanane, jamanini msivundiane heshima, jamanini tuheshimiane, jamanini tustiriane. Eleza kosa, haijakatazwa, lakini usimswarihi mtu, usieleze fulani. Kukataza makosa si makosa, lakini kosa ni kumtaja alofanya kosa. Sema wanaume wamekuwa na tabia mashehe haina, lakini fulani una chuki naye, humpendi, una wivu naye, una kinyongo naye, haina haja. Eleza kwamba kuna tatizo kadhaa, kuna maelezo kadhaa, haya maelezo usawa wake ni kadhaa kadhaa, haina tatizo. Lakini fulani, na wewe unayepewa kazi hiyo ya kuposti zitu kama hizo na kuweka picha za watu, ujue na wewe pia washirikiana. Yasikitisha, baadhi ya channel ukiingia utakuta ni kutukana tu, ni kuvundiwa heshima tu. Ndugu zangu Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu, hakuna dini inayoamrisha watu kutukanana, hakuna dini inayoamrisha watu kuvundiana heshima. Hiyo si dini. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, hii ni Qur'ani, ametukataza kwa wale ambao kwamba wanaomwabudu, hawamwabudu Mwenyezi Mungu, hawamkubali Mwenyezi Mungu. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Mtu kama hakuwa Muislamu usimtukane, usimtukanie dini yake, usimtukanie ule Mungu wake anayemwabudu. Fayasubbu llaha adwan bighairi ilm, atakumtukana Mungu wa kikweli, Mungu wako wewe Muislamu, ulosababisha ni wewe. Wewe kazi yako fulani kadhaa, fulani kadhaa, fulani kadhaa, haitakiwi. Sasa swala ikiwa wewe waswali lakini hujalingana katika maamrisho yake, kwa maana yaloamrishwa huyaleti yatakiwavyo, yalokatazwa huyaepuki itakiwavyo, asema lam tanfa'uhu salatu, ile swala haijamnufaisha chochote. Jua iswali, tumwambia huna lazima kuilipa, lakini haina natija. Ni mfano ule tulotoa, ni miembe umeipanda haizai, ni mipapai umeipanda haizai. Kama kwenda kushika samaki ambao hawanunuliwi ukaja kutuuzia. Kama hapa Mombasa, sisi jamii ya Kiswahili, uje na samaki kama tondi, sema nimekuja lori zima la tondi, nani atanunua tondi? Kwa sababu si kitu kwetu kina cha kubalika. Kwa hiyo muhimu usifanye tu ile ibada, muhimu zaidi baada ya kufanya ibada angalia natija yake. Ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutupa dalili ya kutakabaliwa kile ukifanyacho. Ni vipi? Ni kuwa fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia almumin maadhirun, mumin yampa mwenzake nafasi, yampa mwenzake udhuru. Miskini amekosea, miskini amepitikiwa, miskini hakuelewa vizuri. Lakini we waja na kutukana na kutoa watu wengine mpaka kwenye dini, kumfanya mtu ni mushriki, yule yuabudu kitu fulani. Akhi, ibada ni amal ya moyo. We sasa umekuwa wajua siri, na dalili ya kuwa ibada ni amali ya moyo. Lao Mwenyezi Mungu hakutuelezea hali ya wanafiki wanaswali vipi, Akatwambia wala yatuna salata illa wahum kusala, walikiswali lakini nani alikijua kwamba hawa hawaswali itakiwavyo? Kwa sababu kuswali ni ibada dhahir, hakika yake ikhlasu yatakana ndani ya moyo. Huwezi kujua ikhlasu ya mtu, aijuao ni Mwenyezi Mungu. Sasa wewe usemapo yule yuamshirikisha, amezungumza maneno ya shirki, amedai kuna Mungu asokuwa Allah jalla jalalu, kwa nini umwambie mwenzako ni mshirikina? Kwa hiyo ibada zina natija yake. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aeleza hadithi ya tisha kwa sisi ambao kwamba twafunga lakini hatujahakikisha maana ya kufunga, twaswali hatujahakikisha maana ya kuswali. Asemaje hadithi aliyoipokea Thauban kumpokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mtume asemaje? La a'lamanna aqwaman, mimi nawajua watu, min ummati, ni katika ummati wangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya Kiyama, bihasanatin, wana mema mingi, ka amthali jibali Tihama, au bihasanati amthali jibali Tihama, ukubwa wake utaona ni majabali yaliyoko sehemu za Tihama. Arabuni kuna sehemu zaitwa Najd na Tihama. Tihama ni sehemu ambayo kwamba imeinama na Najd ni sehemu iliyoinuka. Baidhaa, tena amali zenyewe nyeupe. Fayajaluha Allahu azza wa jalla habaan manthura, Mungu atajalia zile amali zao zitapita patupo, hakuna hata moja atakayokutakabaliwa. Ibada nyingi, amali nyingi wamezifanya, lakini zitapita habaan manthura. Qala Thauban, ya Rasulullah sifhum lana, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zikushukie wewe, hebu tusifie, tupe sifa zao hao watu na aina gani? Jalihim lana, tudhihirishie tuwajue, au tudhihirishie sifa zao tuzijue. Alla nakuna minhum, kwa sababu tujiepuke tusije tukawa kama hao. Wa nahnu la na'lam, na sisi hatujui. Mtume swalla sallam akawaambia, qala ama innahum, mujue kwamba hao ikhwanukum wa min jaldatikum, ni ndugu zenu na wako pamoja na nyinyi, wavaa kama mnavovaa nyinyi, wahudhuria darasa kama mnavyohudhuria nyinyi, waswali kama mnavyoswali nyinyi, wanafunga kama mnavyofunga nyinyi. Wayakhudhuna min al-laili kama taakhudhuna, na wanasimama usiku kama nyinyi mnavyosimama, yaani wana ibada za mausiku. Walakinnahum aqwamun, lakini wao ni watu, idha khalau bimaharimillah intahakuha, wakipata nafasi ya kumkosea Mwenyezi Mungu hawaiachi. Yani wakipata nafasi hapa, toboa, atatoboa. Ye uona sifa, shujaa, haogopi. Yahi, usione kutukana watu ni sifa, kuvundia watu ni sifa, kuvundia watu heshima ni sifa. La, afadhali uitwe muoga yule yuogopa bwana. Naam, kwa sababu namuogopa Mwenyezi Mungu, inni akhafu Allaha rabbal alamin. Wa illa kuna na kaburini, yule akwambia otoboa hatoingia na wewe, yule akwambia usema usiogope hatoingia na wewe kaburini, yule akupigia makofi, yule akwambia usijali mimi niko kaburini, hawezi kukwambia mimi niko. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Ogopa. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anavyotahadharisha. Kuna watu wafanya sana ibada, wafunga, lakini wakipata nafasi watasengenya, wakipata nafasi watamvundia mtu heshima yake.
Wakipata nafasi ya kutukua mali ya mtu watayatukua, wakipata nafasi ya kupokonya watapokonya, wakipata nafasi ya kunyanyasa watanyanyasa. Haitakiwi, haipendezi, yasababisha kupata hasara katika ibada zako. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha kwamba usitosheke kuwa wewe wafunga, usitosheke kuwa wewe waswali, usitosheke kwenda wewe kuwa wewe umekwenda hija, usitosheke kuwa wewe watoa zaka. Sikiliza hadithi aliyoipokea Abi Huraira, iko katika Sunanu Tirmidhi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, atadruna manil muflis, nyi mwamjua mtu aliofilisika? Qalu almuflisu fina ya Rasulullah man la dirhama lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi, mtu aliofilisika ni mtu ambaye kwamba walideni mtu zikardha, hana senti wala hana nyumba, hana gari, hana kiwanda, hana shamba, yani hana chochote, maskini koko, hana hata mahala pa kulala. Huyo ndo muflis kwetu sisi ya Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akataka kuwafahamisha wamuelewe, wamjue huyu muflis ambao kwamba nyinyi mwamuona ni asokuwa na pesa wala asokuwa na chochote, asokuwa na biashara wala asokuwa na kiwanja, ni yupi? Basi sikilizeni, mkiwa mtaka kumjua huyu muflis, haya ngojeni niwaambie mumjue muflis kama huyu. Asema almuflisu, muflis min ummati, katika ummati wangu, man yati yauma alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, bisalati, ana swala nyingi ameziswali, wa siyamin, ana saumu nyingi, miskini Jumatatu Alhamisi hakosi, ayyamul bidhi hazikosi, sunna za Taswa, Ashura, Arafa, sunna zile sunna zote zinazofungwa yeye hakosi. Ehe, lakini sikiza, wa zakatin, ana na zaka nyingi watoa kila mwaka, yuwatoa zaka. Wayati, lakini atakuja siku ya Kiyama, kad shatama hadha, amemtukana huyu, wakadhafa hadha, amemsingizia huyu, wa akala mala hadha, amekula cha huyu, amempokonya huyu, amemnyanyasa huyu, amembadilishia haki yake huyu, wasafaka dama hadha, huyu amemuua, wadharaba hadha, huyu alimpiga, alimuonea huyu. Fayaqud, aketi, fayuktas, atukuliwa kisasi. Subhanallah. Hadha min hasanatihi wa hadha min hasanati, huyu apewe zile swala zako ulikiswali apewe huyu, zile saumu zako kwa ukifunga apewe huyu, zile hija zako ulokwenda na umra apewe huyu, zile zaka zako ulotoa apewe huyu. Fa in faniyat hasanatuhu, mema yako yakisha, miskini ulofunga ni wewe, lakini ulimsengenya mtu, mema ya kufunga yaenda kwake. Ulokwenda Maka ni wewe, lakini umemvundia mtu heshima, hija yako ipewe ule. Umetoa zaka, lakini ulimnyanyasa mtu, lakini umemnyanyasa mtu, atapewa nini yako, atapewa yeye. Wewe umejitahidi sana, wewe umejitahidi sana kufanya ibada, lakini miskini wasengenya watu, lakini wavundia watu heshima, lakini una kibri, wajiona wewe ni bora, bidi wapewe wenzako. Jitahidi, usiangalie wewe wafanya ibada kiasi gani, lakini angalia wewe waepuka Mabaya kiasi gani? Angalia ule sahaba alikiitwa Zaidul Khair, alikuwa jina lake ni Zaidul Khair, Mtume akambadilisha akamuita Zaidul Khair. Alikuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kana nasu yasalunahu anil khair, watu walikimuuliza Mtume kuhusu khairi, na mimi nikimuuliza kuhusu shari, makhafatan, kuogopa nifanye hili jambo ni baya, mimi sijui kama ni baya likanidhuru. Ni afadhali utosheke na ibada peke yake ya faradhi, lakini usiwe na madhambi ya haswa ya madhambi ya kumnyanyasa mtu na kumvundia mtu heshima na kumsengenya mtu. Hakuna madhambi yote ni mabaya, lakini madhambi huwa mabaya zaidi yakifungamana na haki ya mwenzako. Umemvundia heshima mwenzako, umemsengenya mwenzako, umemharibia jina lake, umemharibia cheo chake. Angalia, subhanallah, jamanini.